Sengo mzima, uko vizuri?
Salama kabisa. Niko poa kabisa.
Umejipangaje?
Kiukweli ni hatari, ni moto. Story imechangamka, story inaelimisha, story inaburudisha, lakini pia ni kishindo. Ni kishindo cha tatu poa. Kwa hiyo watu wakae mkao wa kula, yani wasubiri, kwa sababu wafuatilie, kwa sababu tayari tumeshaanza kuruka. Wafuatilie kwa sababu moto ambao upo sasa hivi, hizo ni cheche tu. Tuna lava kabisa. Kwa hiyo wajipange, wakae mkao wa kuburudika, kwa sababu tupo kwa ajili ya kuwaburudisha na Pazia imerudi ya moto.
Sawa, tumeona kuna tamthilia nyingine ambazo zimeendelea kufanya vizuri kipindi je mlikuwa mmesimama na wameanza kuwa wanatoka, wanaenda nje, wanaenda wapi. Kwenu kuna ile tutaanza kuona gumzo mtaani kuhusiana na Pazia kutokana na utofauti na matukio ambayo yapo humo ndani.
Kivipi?
Yaani especially kwenye ubunifu. Sababu tunaona kwenye ubunifu wao wengi wameanza kutoka nje, wanachukua hadi waigizaji wengine wakubwa kutoka nje ya nchi wanawaleta. Wanabadilisha location, wengine wameenda kushoot nje. Kwenye Pazia kuna udambwe dambo wa namna hiyo.
Okay. Pazia ni story, kila mtu ana story yake. Yaani hicho ni kitu cha kwanza ambacho unapaswa ukitambue. Alafu cha pili, kila story au kila project ina path yake. Ndio maana kukawa na cast tofauti tofauti, kwamba hii cast inatakiwa hapa na ina fit hapa. Kwa hivyo sisi story yetu ikiruhusu basi vitakuwa, isiporuhusu basi itakuwa. Lakini Pazia ni story ambayo inaenenda na matakwa ya kazi yake na script yake kwa wakati huo.
Kwa lugha rahisi ya mfati mkumbo.
Hapana, hatushawishiki kirahisi. Hatupelekwi pelekwi.
Okay. Ni tamthilia gani ambayo unahisi mtaibato vizuri kati ya Huba na Jua Kali?
Kwa kweli battling ni kwa wote. Battling is for all three projects kwa sababu kila project ina uzuri wake, kila project ina utamu wake. Lakini trust me, Pazia tuko hapa kwa ajili ya kuzizima hizo zingine zote.
Sawa, ni baki kwako, unaonekana kwenye tamthilia nyingi, so DSTV tu, Azam kule unatamba. Siri ni nini Sengo?
Hakuna siri yoyote. Naweza nikasema tu ni dedication ya kazi, kama ambavyo niliwahi kusema kwenye interview zangu nyingi sana huko nyuma. Mimi ni mtu ambaye napenda kufanya kazi zaidi. Mimi sipendi kujulikana na kitu chochote kile kingine zaidi ya kuwa identified na kazi zangu. So as it is sasa hivi nina series tatu ambazo zinaruka kwa wakati mmoja. Nina Mwanamuziki kwa Azam, nina Pazia DSTV, nina Angel Faces iko Star Times, na zote ni recent lately na tunaendelea kushoot na zinaendelea kuruka. Kwa hiyo ni commitment yangu mimi ambayo ninayo, ile ndio kazi yangu. Kwa hiyo ninapoamka asubuhi I think of my projects, I think of what to do. Sifikirii issue zingine. So hakuna siri kubwa zaidi ya nidhamu, uchapaji kazi na dedication.
Chris anaendeleaje?
Yuko poa. Yeah.
Are you guys still together ama?
We are good friends and yes, we are still friends.
Hamna kitu kingine ilikuwa inaendelea?
Hapana.
Sure.
Yes.
Kweli.
Aha.
Ila hujawahi kuonyesha watu baba watoto ambaye wa sasa.
Kwa sababu my life is always private. Lakini nikitaka kuwaonyesha nitawaonyesha. Muda wake wa saa wake ukifika basi atakuwa official.
Sikia tetesi tetesi kwamba yuko producer, mwigizaji mkongwe mkubwa ambaye pia mpo naye tamthilia moja, ndio kwamba mnatoka naye hivi sasa.
Nani huyo?
Watu wanadai dai mara JB mara nani.
Dawa. Sasa yule si babangu lakini.
Dai, ndio maana nikauliza.
Yule ni babangu, yule ni mlezi wangu kwenye sanaa, ana mchango mkubwa sana kwenye career yangu, kwenye ukuaji wangu mpaka nilipofikia. Ni mtu ambaye tunaheshimiana sana, ni mtu ambaye tunashauriana mengi, si tu kazi lakini hata nje ya kazi. Ni mtu ambaye tunakaa chini na anaweza akanipa wisdom ambayo yeye ameonayo kwa umri wake na kwa nyadhifa yake ambayo ni babangu. Kwa hiyo kikubwa sana sana labda combination ya Mary na Max kwenye Mwanamuziki imepelekea kudeliver, and always I deliver. Kwa hiyo kama wanaongea then I delivered something. Kwa hiyo thank you.
Mnaonana kwenye maisha mazingira ya kawaida tofauti na kazi? Yaani watu wa kutembeleana kuonana
Na JB, yes, ni watu ambao tunaongea nje ya kazi. Yes.
hadi usiku hivi, dinner maybe labda mnaenda out.
Usiku tunaongea nini? Dina? Hapana. Hapana.
Kweli?
Hapana. Kweli JB anatokaga out.
Muda gani mara nyingi mnapenda kuonana?
Tunapenda kuonana.
Hata kudiscuss kazi.
Depends, nikiwa na kitu ambacho kinani trouble, nikiwa na project ambayo naiona kwamba kuna changamoto, naweza nikamseek in for advice na akanipa advice.
Okay.
Yeah.
Nasikia ndo kwenye mambo ya filamu filamu tena arudi tena, na hata kwenye tamthilia yuko mwishoni mwishoni, unamwambia neno gani?
Wapi?
Unamwambia tu neno gani lolote?
Nani?
JB.
Namwambia nashukuru kwa mchango wake kwa sababu ana mchango mkubwa mpaka leo nimekuwa Sengo Matilda. So I'm grateful.
Kweli?
Yes.
Unakumbuka mara ya kwanza ilikuwaje kwenye kukushika mkono?
Kunishika mkono?
Yeah, sababu unatambua mchango wake umesema.
Sikumbuki. Sikumbuki.
Yeah.
Yeah.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.